Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Oktoba 15 na mwaka 2020 na mvua zinaendelea kunyesha jijini Dar es Salaam na kurahisisha mvua hizi kwa kiwango kikubwa kabisa kilimo cha binadamu. Lakini usifurahie tu mvua kunyesha, nikwambie tu kwamba ada zinazidi kupanda. Karibu, mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze kuiangalia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo Azam FC imedhihirisha kuwa msimu huu imepania kutoa ubingwa wa ligi kuu baada ya kushinda mchezo wao wa VPL kwa kuifunga Mwadui mabao 3-0 katika mchezo uliomalizika hivi punde kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Magoli ya Azam yamefungwa na Obrey Chirwa aliyefunga magoli mawili na kufikisha jumla ya magoli 4 na Prince Dube aliyefunga goli moja na kufikisha idadi ya magoli 6 kwenye VPL. Licha ya Dube kuwa mfalme mpya wa Chamazi ndani ya muda mfupi, lakini hofu imetanda hii leo baada ya kuibuka tetesi kuwa mshambuliaji huyo hatari anahitajiwa na klabu ya Raja Casablanca kutoka Morocco. Kupata ufafanuzi wa hilo naungana na mwenzangu Masudi Lihenye ambaye amezungumza na mkuu wa idara ya habari ya Azam FC Thabit Zakaria.
Kwanza taarifa hazisemi wametuma maombi, wamesema wana nia na mchezaji na wametenga budget. Lakini kimsingi ni kwamba sisi kama klabu hatujapokea ofa yoyote kutoka Raja Casablanca. Na wala wakala wake tumewasiliana naye, naye amesema kwamba hajapata taarifa yoyote kutoka Raja Casablanca. Kwa hiyo zinabaki kwa taarifa za kwenye mitandao, kwa sababu mitandao ina mengi sana. Mambo mengi yanatokea kwenye mitandao sasa hivi, dunia iko mikononi. Kwa hiyo hilo linabaki kwa hilo, na sisi kama klabu msimamo wetu ni kwamba hatuwezi kumuuza kwa sasa. Hatuwezi kumuuza kwa maana kwamba tutakuwa tumeiathiri timu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sisi tunasema msimu huu tuna jambo letu na jambo letu ni ubingwa. Sasa Sio shida, ni kwamba utaichukua hiyo hela alafu utafanyia nini?
Dola milioni 1 lakini nataka.
Kwa sababu hakuna mchezaji unaweza kumnunua sasa hivi, dirisha la usajili kwetu limefungwa. Unafanyaje sasa? Ingekuwa kipindi ambacho na sisi tunaweza kununua mtu mwingine sawa, lakini kwa kipindi hiki ni kwamba sisi hatuwezi kununua mchezaji yoyote kwa sababu dirisha kwetu limefungwa. Kwa hiyo kama kuna kuwa wakija tutakaa tuongee kwamba labda watusubiri mpaka dirisha dogo ndio wamchukue, inawezekana hilo, lakini kwa sasa msimamo wetu ni kwamba hawezi kuondoka, hawezi kuondoka kwa sababu tunamhitaji, tuna mipango yetu na yeye ni sehemu ya mipango.
Nakushukuru sana Zakaria.
Asante sana.
Siku moja baada ya kuruhusiwa kutumia tena uwanja wao wa nyumbani, timu ya Gwambina ya Mwanza imeendeleza wimbi la ushindi katika ligi kuu wakiwafunga Mtibwa Sugar Morogoro magoli 2-0, jambo ambalo limezidi kuiweka Mtibwa kwenye ramani mbaya msimu huu tangu kuanza kwa ligi kuu. Mtibwa wamepoteza michezo mitatu mfululizo, wakati Gwambina wao wameshinda michezo miwili mfululizo, tena wakishinda michezo hiyo pasina kuruhusu nyavu zao kuguswa.
Pointi 5 mechi 5 sio mwenendo mzuri ambao kuwa tukutarajia, na kwetu sisi tulikuwa tunajitahidi kadi kila mechi inavyochezwa tupate matokeo, lakini tunakosa. Kwa hiyo sio mwenendo mzuri kwa kweli. Tunajitahidi kuangalia nini tatizo ambao kwa tunapoteza katika michezo ambayo kwa tunacheza, na ukiangalia tunakuja na game approach nzuri, lakini mwisho wa yote tunafanya makosa ambayo kuwa yanafanya tunapoteza mchezo ambayo kuwa ilikuwa kwetu, ukiangalia tunaona kabisa ni michezo ambayo kwa tunaweza tukapata point.
Wanasema nyumbani ni nyumbani. Kwa kweli uwanja wetu baada ya kufunguliwa ili tuboost kidogo kuhakikisha kwamba hatupotezi katika mchezo nini uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo uwanja wetu wa nyumbani umekuwa na matokeo mazuri tangia tulipokuwa daraja la kwanza. Kwa hiyo hiyo pia na yenyewe inaweza kuongeza chachu ya sisi kupata matokeo ya ushindi katika mechi ya leo. Lakini pia hata wachezaji pia tulihitaji mechi hii kupata matokeo kwa sababu ukiangalia tuna mechi mbili away. Kwa hiyo hii itatupa nguvu pia kufanya vizuri katika mechi ambazo ziko mbele yetu huko ugenini.
Klabu ya soka ya Yanga imethibitisha kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Cedric Kaze atawasili usiku huu majira ya saa 4 tayari kuungana na kikosi hicho kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Kama ambavyo imekuwa inasemeka kwenye mitandao ya kijamii, sasa rasmi kocha Cedric Kaze ndo anakuja kuwa mwalimu mkuu wa klabu ya Yanga, kwa maana kwamba baada ya kuwa tumefikia makubaliano, na leo usiku huu ataingia hapa Tanzania majira ya saa 4 na dakika 20. Tutakwenda kumpokea pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, Anatua na ndege ya KLM akitokea Uholanzi. Kwa maana kwamba ametoka Canada, ameshuka Uholanzi na amefanya kubadilisha ndege pale Uholanzi kuja hapa Dar es Salaam. Ni mwalimu ambaye kwa kweli mimi nimekuwa naye na kwenye mazungumzo kwa muda mrefu. Tuna chati, ananieleza mambo mbalimbali kuhusiana na timu, kuhusiana na Yanga, kuhusiana na wachezaji mmoja mmoja. Kwa ni mtu ambaye anaifahamu Yanga si kwa mwaka huu tu, kwa tangu msimu uliopita. Ni mtu ambaye anaifahamu Yanga si kwa msimu uliopita tu, lakini anaifahamu Yanga kwa misimu mingi zaidi. Anaifahamu filosofia ya Yanga, na kitu kimoja kikubwa ambacho amenieleza leo asubuhi alfajiri wakati akiwa Amsterdam pale, wakati nazungumza naye, anakuja kuanza nacho ni kwamba kurejesha falsafa ya uchezaji mpira ya klabu ya Yanga.
Cedric Kaze, karibu sana nchini Tanzania. Ni mtaalamu huyo unaambiwa. Kazi ipo. Bana, ukisikia timu ya wananchi unafahamu maana yake? Najua haufahamu ama unafahamu, lakini leo hii fahamu zaidi. Tuungane na mwenzetu Timzo Kalugira ukafahamu maana halisi ya timu ya wananchi.
Ndiyo, hakika hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha hapa jijini Dar es Salaam zimekuwa zikiathiri miundombinu katika maeneo mbalimbali, na ikiwa ni pamoja na kuleta athari kwa wananchi ambao wanaishi katika maeneo ambayo mvua ikinyesha basi inakuwa ni tatizo. Ikumbuke kwamba watu wengi wamezoea kwamba hapa nilipo ndo makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwamba eneo hili linajaa maji na wengine hata kutaniana kwamba hili ni eneo la vyurani, kwa maana ya kwamba kunateketea maji. Lakini nafikiri unaweza ukaona kwamba eneo hili ndopo ni tofauti na vile ambavyo imekuwa ikielezwa. Ni eneo ambalo ni kavu, na matokeo yake sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kama wenyewe wanavyojiita wananchi, sasa wanapokea wananchi ambao wameathirika na mafuriko haya ya mvua.
Sisi kama timu ya wananchi tuna jukumu la kuwakaribisha wananchi bila kujali itikadi zao na namna gani walivyo. Tunawapokea, tunawakaribisha, tunakuwa nao kama hivi, tunazungumza nao. Kama hivi uongozi tumekuja, tumewaona asubuhi, tumewajulia hali, tumetaka kujua wanahitaji nini zaidi, lakini wametuambia kwamba wanachokihitaji wao ni hifadhi kama hivi waweze kujihifadhi na watoto. Tumewaambia basi karibuni.
Natokea Jangwani, tumeathirika na mafuriko, maji yametujia kwa kasi,
hatujui pa kuanzia wala pa kuishia.
Yaani safari hii maji yamekuja ghafla, tumetoka kukimbia maji na vitu vyote tumeacha ndani ya nyumba. Naona hatuna kitu na milango imefunguka, vitu vimetoka. Kama mimi ni mwenye nyumba, nyumba yangu upande mmoja imeanguka. Naona na mimi nishakuwa mtu mzima na miaka 65. Sijui nianzie wapi wala niache wapi.
Klabu ya Mbeya City inayoburuza mkia kwenye msimamo wa ligi ikiwa na alama moja baada ya kucheza michezo mitano imejigamba itavunja mwiko wa kutopata alama tatu kwa kuifunga Dodoma Jiji FC kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara utakaopigwa kesho. Kocha Amri Saidi amesema kesho watebuka na ushindi wakishuka dimbani kwa mara sita msimu huu, wakati Dodoma Jiji FC, kocha wa Dodoma Jiji FC Mbwana Makata akisema wanataka kuendeleza rekodi nzuri ya kushinda nyumbani.
Jeshi la Zambarau kikosi cha Mbeya City ndio wamekuwa wa kwanza kufanya mazoezi katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma kuelekea mchezo wa Ijumaa, wakiwa na kumbukumbu ya kupata alama moja tu msimu huu tena nyumbani. Mbeya City wanaopambana kujiweka kwenye nafasi nzuri baada ya msimu uliopita kunusurika kushuka daraja. Kocha wake Amri Saidi ameongoza mazoezi na kuanika kile walichokusudia kukifanya.
Vijana wangu naamini kabisa wanaweza tukatengeneza matokeo mazuri kwa upande wangu, kwa sababu hatujawahi kupata matokeo mazuri dhidi ya mchezo wetu wa Prison ambao tulidraw, lakini na imani pamoja na kwamba hapa ni pagumu, lakini sisi naamini kabisa ndio tutakuwa watu wa kwanza kuhakikisha kwamba tunawaonyesha watu kwamba hata Dodoma inawezekana kushinda.
Wenyeji kwenye mchezo huo wa Ijumaa utakaopigwa dimbani Jamhuri ni DJFC ambao wamefanya mazoezi yao ya mwisho huku wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kushinda mechi zote tatu walizocheza hapa. Kocha wao Mbwana Makata anakiri licha ya Mbeya City ni imara, lakini hawatataka kuharibu rekodi yao nzuri walionayo wakicheza nyumbani wakiwa tayari na alama 10 kibindoni.
Kwa hiyo tutaingia kwa tahadhari zote tuweze kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu, na kikubwa zaidi wachezaji wangu wanalijua hilo, na tuko kwenye uwanja wa nyumbani.
Inabidi tuweze kupambana tuhakikishe tunapata pointi tatu kama kawaida kwenye home ground ili tusiweze kuangusha mashabiki wetu.
Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Taarifa hiyo ya Allen Silveri kutoka Dodoma inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Maafande wa Tanzania Prisons wamesema wameanza kunywa alkasusi, karanga mbichi na mihogo kujiandaa kutoa upinzani mkali, ikiwezekana kuibuka na ushindi kwenye mechi yao dhidi ya Simba katika mchezo wa VPL utakaochezwa Oktoba 22 kwenye uwanja Nelson Mandela mjini Sumbawanga.
Kikubwa ni kuhusu maandalizi dhidi ya Simba kwa mechi itakayofuata, kwa sababu tunaondoka tunaenda kucheza na JKT Tanzania Dodoma, lakini tutarudi kucheza na Simba. Kwa mechi ya Simba, maandalizi tunayofanya, tunaichukulia Simba, mechi ya Simba kama mechi zingine tu, ni mechi ya kawaida, sio mechi ya kuiogopa, lakini mechi ya kuiheshimu kama tunavyoheshimu timu zingine. Unajua uingia unakabiliana na mpinzani yoyote, cha kwanza kabla maandalizi mengine lazima muheshimu kwanza, ndio ilivyo fair play ya FIFA kwamba lazima muheshimu mpinzani. Kwa Simba tunaheshimu, lakini hatuogopi, ni timu kama timu zingine, na maandalizi ambayo tunafanya, vijana wako tayari, wana perform, wanafanya mazoezi kadri wawezavyo kucheza kama mechi zingine wanavyocheza zote.
Mabondia Hassan Mwakinyo, Abdallah Pazi, Dullah Mbabe na Zulfa Macho wanatarajiwa kupanda ulingoni Novemba 13 mwaka huu kuwania mikanda mbalimbali ya kimataifa.
Hii itakuwa ni fight ya kwanza ya kimataifa ikifanyika Tanzania, ambapo bendera zaidi ya 5 zitakuwa zinapeperushwa kwenye jukwaa moja. Tuna boxers kutoka Argentina ambao watakuja kumchallenge Mwakinyo on a double title fight. Ni mikanda miwili iko mezani, wa IBF na ana defend WBF. Vile vile zaidi ya hapo tunamrudisha kwenye jukwaa la ndondi dada yetu Zarika Fatuma. Yeye atakuwa anapambana na mpinzani wake kutoka Zimbabwe. Na tuna dada yetu Zulfa kutoka Tanzania, naye atakuwa kwenye jukwaa akipigana na mtu kutoka DRC. Na mwisho zaidi ya hapo Dullah Mbabe naye atakuwepo jukwaani vile vile akipambana na mtu kutoka nje. Kwa hiyo Watanzania ni watatu, lakini tuna boxers wengine ambao ni watano watatoka nchi mbalimbali kupeperusha. Ni pambano la kipekee.
Kwa wengi waje kuangalia nitafanya nini usiku huo, mimi nitashinda hilo pambano katika kiwango ambacho watu hawajategemea kama Tanzania kunaweza kutoka boxer anaweza kuonyesha uwezo kama huo. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na maandalizi yanaendelea. Nashukuru sana Azam, nashukuru sana Jackson Group, naamini kupitia wao ndio wamefanya liwezekane hili na mengineo makubwa yanayokuja.
Wote wanaopenda mchezo wa ngumi na wanaompenda Dullah Mbabe, tukutane tarehe 13 mwezi wa 11 ndani ya Nest Dome Masaki. Ngumi zimebadilika, sasa hivi unaangalia ngumi na simu yako. Sasa hivi unaangalia ngumi na simu unaacha juu ya meza. Unachezea ngumi Masaki. Sio kipindi hiko ambapo ngumi unaenda kuangalia ngumi, simu iko mfukoni mwako, afu watu wanaitamani.
Na imani nitakwenda kufanya vizuri, nitajitoa kwa jitihada zangu zote, nitakuwa kama mzalendo ambaye hapigani tu kwa sababu ya maslahi yake na maisha yake, bali atapambana kwa ajili ya nchi yake.
Mgombea urais wa Zanzibar kwa tikiti ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameahidi michezo ya Zanzibar kudhaminiwa na wafanyabiashara wakubwa pamoja na serikali ili kuifanya Zanzibar kuwa na maslahi makubwa kwa upande wa michezo.
Hatuwezi kusema tutakuwa tuna uongozi bora tukawa na hiki tuna, kama hatujazungumzia fedha michezo haiendi mbele. Lazima tutafute njia ya kupata fedha, na njia ziko mbili kwa tatu. Moja, serikali iweke fungu maalum kukuza michezo. Pili, udhamini. Lazima sekta binafsi ishirikishwe katika maendeleo ya michezo. Na tatu ni mapato ya vyama vyenyewe inayotokana na watu kutoa fedha zao kuingia katika michezo, fedha zile zitumike vizuri.
Ada imekuwa kubwa sana. Mimi nimekuwa kocha karibu miaka 17 Premier League. Kila tukienda miaka mbele hivi ada inazidi kuongezeka ya ushiriki. Sasa hivi ukitaka kushiriki mashindano ya Premier League ulipe ada ya 500,000. Hujamnunua mchezaji, hata huyu wa Pemba ataka umjengee nyumba. Halafu tena kushafika kwa ZFF alipiwe ada nyingine. Kwa hiyo ada ni kubwa, kuna Premier League shilingi 500,000, daraja la kwanza 400,000, daraja la pili taifa 300,000, madaraja madogo ya Junior Juvenile Center. Haya ni mashindano ya vijana kutoka miaka 9 mpaka 19, mheshimiwa anatakiwa alipe ada ya shilingi 100,000.
Kocha wa Namungo FC Hitimana Thierry amesema ameshangazwa na upendo wa Agape kutoka kwa mashabiki wa timu hiyo na kuwashukuru jinsi walivyojitokeza kwa wingi hapo jana na kuwapa hamasa wachezaji kwenye mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar na kushinda bao 2-1.
Kitu ambacho kinapunguza washabiki ni matokeo mabaya. Vile unapata matokeo mabaya ndio washabiki wanakuwa wanakimbia. Na hiyo moja wanakuwa wako na sheria juu alikuja kupata matokeo. Tumiki juu kutafuta matokeo mabaya. Kuna vitu vingine ambavyo vinatuma unakuwa na matokeo mabaya bila wewe kupendelea, lakini mwisho wa siku tunawashukuru kuona walikuja kutusupport na kweli Mwenyezi Mungu anatubariki, tunawapatia furaha. Basi nikiwaomba tu waendelee kuwa nasi juu mchango wao kwetu ni muhimu sana na ni mkubwa sana.
Kikosi chetu kilikuwa vizuri na vikosi vyote tulikuwa tunacheza vyote vilikuwa vizuri. Ilionekana tu kwamba mwanzo ilikuwa hatujawa na mazoea kila umoja kumzoea mwenzie, lakini naona hivi vinaanza kuja na imani Mwenyezi Mungu atatuwekea wepesi huko mbeleni tunapokwenda.
Serikali mkoani Manyara imewataka walimu wa michezo mashuleni kutumia vifaa vya asili vinavyopatikana kirahisi ili kufundisha michezo mashuleni badala ya kuendelea kulalamika juu ya uhaba wa vifaa hivyo licha ya urahisi wa upatikanaji wake.
Ni kauli yake afisa michezo mkoa wa Manyara Charles Maguzu ambayo imeitoa mbele ya walimu 50 kutoka shule mbalimbali za msingi na sekondari zilizopo halmashauri ya mji Babati ambao wanahitimu mafunzo ya siku 3 ya michezo yaliyolenga kuongeza ujuzi kwa ajili ya kukuza na kuibua vipaji vya michezo kwa watoto mashuleni. Huku mkurugenzi wa halmashauri ya mji Babati akiahidi serikali kuendelea kuunga mkono walimu katika swala zima la michezo.
Baada ya mafunzo haya kuisha, kila mwalimu ambaye amehitimu hapa anatakiwa akafundishe wanafunzi wasiopungua 350 katika shule yake.
Kuanza kuwekeza kwa watoto hivi, mimi nafarijika sana, na kwa kweli kama halmashauri ya mji wa Babati, we shall give you all necessary support.
Naweza nikapata kipato chochote kile naweza nikapata kupitia mpira, kupitia riadha. Naweza nikapata vingi tu kupitia michezo. Michezo iendelee kama kawaida na iongeze vifaa ili tuendelee kujifunza zaidi.
Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Naam, klabu ya Hertha Berlin imetangaza kuwa mchezaji anayekipiga klabuni hapo kwa mkopo akitokea Arsenal amejitenga binafsi baada ya kukutwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19 vinavyosababisha homa kali ya corona. Timu hiyo ikiwa miongoni mwa timu zinazocheza Bundesliga imetoa chapisho kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa baada ya kurudi kutoka kwenye majukumu ya timu ya taifa, nyota huyo amekutwa na maambukizi. Pia klabu imethibitisha kuwa hakuna namna yeyote amejichanganya na wenzie klabuni hapo wala wafanyakazi. Hertha Berlin pia amethibitisha kuwa kiungo huyo atajitenga binafsi kwa siku 10 mpaka atakapothibitisha kuwa yuko tayari kurejea uwanjani. Mateo amejiunga na Hertha Berlin hivi karibuni kwa mkopo akitokea Arsenal ya England. Naam, na taarifa hiyo kutoka huko Ujerumani inatupa nafasi ya kumaliza mshike mshike kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally, usiku mwema.